Mtaa wa mabanda kule hivyo, nimekubebea Jacob. Kunradhi kwa kumuita Joshua, ambapo nilikuwa nimemuita Joshua, ni Jacob Ogodo ambaye ni mwanzilishi wa Oasis of Hope Mathare. Pale hivyo ni kupatiana imani.
Kweli.
Na kuliendaje ndo ukaanzisha hii Oasis of Hope? Lakini kabla ya unijibu hilo, vile vile mtazamaji wangu angetaka umsalimie, umjulie hali, alafu umwambie mengi kukuhusu. Alafu ndo sasa uniambie kuliendaje ukaanzisha Oasis of Hope Mathare.
Asante sana Joshua.
Aona hata umeniita Joshua.
Hii Joshua ni yako, chukua. Unajua, nashukuru sana kwa fursa hii.
Naam, naam.
Kwa majina naitwa Jacob Ogodo. Mtazamaji haujambo? Kiswahili kidogo si mdomo changu, lakini nang'ang'ana kadri ya uwezo. Naitwa Jacob Ogodo, mimi ni mzaliwa Mathare. Nilizaliwa Mathare, nimesomea Mathare, nimeishi Mathare, nimeoa Mathare na shughuli zangu mingi.
Umeoa Mathare?
Nimeoa kutoka Mathare.
Mathare kuna bibi wewe mtazamaji.
Kuna warembo.
Kuna warembo.
So maisha yangu yote imekuwa ni Mathare. Na sababu yangu ya kuanzisha Oasis of Hope ni kuwa katika siku zangu yani TBT, sikufurahishwa sana na maisha ambayo niliishi Mathare. Kama mtoto, kulala nje ilikuwa ni jambo la kawaida. Kukosa viatu za kwenda shule ilikuwa ni jambo la kawaida. Mvua ikinyesha, ni ile time unatafuta venye utaweka besheni kwa kitanda ndio usilalie maji ama usilale kama umesimama.
Umekaa katika nyumba ya mabati iko na mashimo 1 2 3 4 5, alafu mko na bucket 2.
Kweli? Aha.
Kwa hivyo unaweka hapa
Au unaweka bucket, unaweka besheni, unaweka sufuria, kila kitu.
sufuria mashida, alafu kesho asubuhi lazima uamke uende shule.
The worst of it was ile time ya El Nino. Sijui kama nakumbuka El Nino, labda ulikuwa mchanga bado.
El Nino ilikuwa 98.
Hapo.
98 El Nino.
Sasa hiyo siku manzi ile mvua ilinyesha, ilikuwa ni noma. Umelala unaamka kidogo nasikia kelele, kukanyaga chini ni maji.
Mabati yameenda na upepo.
Mabati hayakuenda, but nyumba ilikuwa ni ya matope ukuta.
Ala.
So maji ilikuwa inaingia ikipita.
Hata kunaweza nyesha ibomoke, ama landlord akikuja hujalipa anasema fungua ama nirushe maji.
Si ndio hiyo? Ama kuna watoto walibebwa na hizo nyumba, walienda ilibaki hawana nyumba tena hiyo time. So hiyo ndio experience yangu na life yangu ya Mathare. Na nikaona kuna sababu ya ku give hope kwa watoto ambao wanaishi Mathare, kuwasaidia kwa ile njia labda wafike mahali sikufika, kwa sababu hizo changamoto zote. Bwana nashukuru Mungu, maana leo Jacob anaweza rudi Mathare na akazungumza na watu na akasikizwa.
Ni kweli.
Hiyo time ingine
Wengi wanasema experience is the best teacher, lakini kuna experiences zingine mtu hupitia kwa maisha ungetaka wengine wapitie.
ni kweli.
Na hapo ndo ukaamua sasa basi tuunde hii Oasis of Hope. Hawa watoto ambao wanapitia changamoto kama hizi ambazo nilipitia, basi iwapo watazipitia waweze kukwamuka, na siku moja pengine Mungu awasaidie waomoke, na iwapo kuna jambo lingine linaweza fanyika basi wasizipitie.
Yeah. Yeah. Kweli.
Je, unakuwaga peke yako ama mko kikosi cha watu ama timu ukipenda?
Tuko na timu. Siko peke yangu, maana kidole kimoja kivunji chawa. Nimeanza kuzirusha.
Kibuji zimeanza.
Zimeanza kuja, tuko
Anasemaga mwenzangu Ngure kwa lugha ya Kimombo, you did your homework.
Tuko wengi, tuko na a team of volunteers wa vijana ambao wanajitolea kuja kusaidia ku give hope na ku restore your hope kwa watoto.
Ukweli. Ukweli.
Tuko kama 7 sasa hivi, na nashukuru sana kwa ile kazi wanafanya, kwa sababu hiyo kazi peke yangu siwezi fanya. Initially, kwa muda mrefu sana nilifanya hii kazi peke yangu, na ikafika mahali ambapo nilikuwa nakata tamaa, sema ukienda nyumbani, unaenda nyumbani washindwa, unaulizwa wewe kila siku utakuwa unafanya kazi ya kujitolea, tutakula kujitolea nyumbani.
Karibu uchoke.
Na ikawa ni
Hilo swali la tutakula kujitolea nimewahi ulizwa. Acha nisiongelelee hayo siku ya leo. Lakini kwa sasa mko watu 7, na kila mtu akianzisha jambo huwa anaanzisha Liwe likubwa na lienee.
aha.
Kwa sasa mnaitwa Oasis of Hope Mathare.
Sure.
Lakini usisahau katika hata hili jimbo pekee la Nairobi, mitaa ya mabanda ni mingi sana.
Kweli.
Kuna wale wako Korogocho, kuna wale wako Mukuru, kuna wale wako Kibra, ni wengi sana.
Kawangware. Sana sana.
Je, mna ndoto za kupanuka na kuenea ama nyinyi mnataka tu kulenga shabaha yenyu iwe pale Mathare pekee?
Ndoto ni kubwa, tunataka kupanuka, tunataka kuenea hata nje ya Nairobi, lakini kwa sasa focus yetu ama lengo letu kubwa ni Mathare.
Basi miaka 3 ijayo mtakuwa wapi?
Miaka 3 ya Mungu ni mengi, na ya kuku ni mayai. Kwa sasa bado tuna focus Mathare, lakini Mungu akisema tutoke Mathare tuende sehemu zingine, mimi ni nani?
Ndio kweli kabisa.
Hatuwezi tukakataa.
Je, na hawa ambao umewaita watu wa kujitolea ama volunteers kwa lugha ya Kimombo, ni watu bado wa Mathare pekee ama Wakenya wengine popote walipo wanaweza kujiunga na nyinyi? Iwapo wanaweza kujiunga na nyinyi, mkataba upi wanafaa kufuatilia ili wapate kujiunga na nyinyi rasmi na kuwa Oasis of Hope Mathare?
Si wote watoka Mathare, kuna wengine watoka nje ya Mathare. Na so long as mtu ako na passion, anapenda watoto, anaweza jitolea, kuna vitu mingi sana tunaweza fanya kwa njia moja. Tumebarikiwa kwa njia tofauti. Labda mimi kazi yangu ama kipaji changu ni ku empower watoto.
Ni kweli.
Kuna mwingine pia ako na labda taaluma tofauti, kama labda anaweza elimisha.
Anaweza elimisha.
Kuna mwingine anaweza kuja kuwafundisha dance, kuna mwingine
Kuna mwingine ako na kipaji cha kuwa na hela.
yes, ndio hiyo.
Anaweza achilia kitu pale hivyo.
Sure.
Unajua siku hizi kupata hela ni kipaji.
Ni kazi.
Si vitu za hivi hivi.
Yeah, so
Nilikuwa naangalia angalia na katika pita pita zangu naona ya kwamba kuna mambo ambayo mmefanya kama ile kuungana na hawa watoto na kuosha osha mitaa, kuungana na hawa watoto kuwapa wengine vitabu. Je, ni activities gani ambazo mmekuwa mkifanya kufikia sasa na ni zipi ambazo mnalenga ndani ya hii miaka 3 ambayo tunaongelelea?
Tunataka kuwa na community library of which tuko na structure. Nashukuru sana People Bridge wametusaidia, tumejenga hall, tumejenga library ambaye si kubwa sana but inatosha kwa sasa.
Ukweli.
So lengo letu kubwa kwa sasa ni kuwa na hiyo environment, maanake kuna watoto kule ghetto labda kuna watu hawaelewi, kuna watu watumia taa ya kiroboi bado, ile ndio hiyo inaitwa aje kwa lugha nyumbani?
Ukweli. Ile ambayo iliniharibu macho kabisa. Kwa lugha ya Kikuyu huwa inaitwa kanyitera.
Ile kiroboi.
Kisa na maana hiyo koroboi ulikuwa unamwambia mwenzako nishikie, nitaandike kitanda tujue mahali tutalala.
Aha. So kuna wengine hata kupata hiyo pesa ya kununua mafuta ni shida. So kuna unapata
Kwanza umenikumbusha kabla uingie hayo mambo serious, ili ni la by the way, ukitaka kuiba nyama au chakula kwa sufuria ulikuwa unaipuliza, ikishazima kabla watafute vile ambavyo wataiwasha, mkono ndani chupui chupui chakula.
Aha. Ndio hiyo.
Lakini hatusemi tukose stima tutumie karoboi ndio tupate na tufanye vitu kama vile. Ni vitu ambavyo ni kunisaidia nikiwa mtoto, kwa sababu hata ukiangalia si kunaona.
Yeah.
Kwa sasa watu wanaishi Nairobi, na Nairobi watu ambao wanaishi mashinani wao wanaona ni mahali ambapo kumejaa stima.
Yeah.
Lakini kwa sasa bado unasema upande wa Mathare kuna wale ambao bado wanatumia koroboi.
Yeah. Na kuna wengine, kama kuna picha ambayo nilikuwa nao nilishare kwa group WhatsApp page yetu, unapata mtoto ametoka shuleni ako na homework na hawana taa nyumbani, so amekaa kando ya kibanda anatumia stima, anaiba kutumia stima ya mamboga ili aweze kufanya homework.
Ya mama mboga.
So tuliona ni vizuri at least tuwe na space ambayo ni safe kwa watoto, kwa sababu hapo pale amekaa kando ya barabara labda chochote chaweza kutokea. So tumeweza kuweka structure tayari, hatujapata vitabu bado, hatujapata bado furnitures, but tuna dhania kwamba kwa miaka hizo zingine 3 ambazo zakuja zitakuwa na new facility ambayo itakuwa well furnished, itakuwa ni safe kwa watoto wetu.
Kweli.
Na pia tuko na mambo ya kunurture talents, kwa sababu kuna watoto ama kuna watu ambao sasa hivi wanakula kwa sababu ya vipaji ambao walipewa na Mwenyezi Mungu. So tuna Tunajaribu kuanzisha vitu kama dance classes ambazo tunaendelea pale hivyo.
Ni kweli.
Tumejaribu kufanya mambo ya video making kwa watoto,
Mnafunza filming pale hivyo.
photography hizo pia na zafanyika kwa
Na Mathare imetoa talanta. Uangalie watu kama vile Kodida, uangalie mtu kama vile Willy Paul, muangalie kama yule mwingine alikuwa analia, itoje?
wako. Aha. Mtoto wa mama Bahati.
Mtoto wa mama Bahati. Pale Mathare kuna talanta.
Kuna talanta.
Ukweli kabisa.
So
Kwa sasa kabla hatujaingia katika hilo swali lingine, kwa sababu muda unatupeleka mbio na kuna yale mambo ambayo ni muhimu singetaka yasahaulike katika sebuli hii, ni kwamba nakupa nafasi uongee na halmashauri tofauti tofauti katika huo mradi wa kutengeneza ile library ama maktaba.
Yeah.
Uongee na wao uwaeleze ni vipi wanaweza kusaidia kwa sasa. Umesema kwamba hall mko nayo kufikia sasa.
Yeah.
Uongee na wao ukiwaambia nini hamna, nini mngehitaji na ni usaidizi upi wanaweza kuwapa wale wana Mathare chini ya mwavuli wa Oasis of Hope Mathare.
Sure. Nilivyosema hapo awali ni kwamba tuko na hall tayari, tuko na facility ambayo tunaweza tumia, lakini hatuna vitabu, hatuna furnitures, hatuna vitu ambazo zinahitajika katika masomo. Na library hii inapokuwa in place, basi watoto watakuwa na mahali safe pa kusomea, mahali wanaweza kuwa watoto, kwa sababu at the end of the day bado ni watoto.
Ukweli.
Hata ingawa kuna changamoto za kiuchumi zimefanya wakawa ni kama pia ni watu wazima, lakini bado ni watoto. So tuna feel like tukiwa na hii library in place, watoto watapata place wanaweza soma ambao ni safe kwao na ambao pia watakuwa watoto. So ombi langu ni kama kuna mtu ama kama kuna institution ambayo ina feel inaweza support, inaweza come on board kutembea nasi, tutapata kushukuru sana.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
Yeah.
Itakuwa jambo ambalo ni la busara sana.
Sana.
Sasa hapa hivi katika makala ya TBT, kama umeweza kumtazama yule Daniel ambaye si comment, huwa tunakuwa na kipengee cha tuhamasishe tufurahie kila wiki. Tuhakikisha kwamba tunakuza lugha. Ukianza ulikuwa umesema ya kwamba Kiswahili si mdomo chako, na ni jambo ambalo linakuwaga na shida ama tashwishi kiasi kwa watu ambao wanatoka eneo la Lake Region, kule ziwani.
Ziwa huko.
Si hawawezi, si hawajui, ni hawataki. Kwa hivyo katika zile pilka pilka zikiwa na lengo ya kuhakikisha kwamba Kiswahili tunakikuza, Kiswahili tunakieneza, angaa siku moja tuache kuweka mabano ambayo ni ya Kichina. Sijui kama utafahamu ya kwamba ile barabara ya Expressway, na sijui kama wamebadilisha, niko na wakili ambaye anawania kiti cha seneta hapa, kiti cha wadi ya Zimmerman hapa hivi ya MCA, atakuwa akiniambia kama wamebadilisha. Unapata wameweka mabano ambayo ni ilani ama onyo ama vile vile taarifa ambayo ni ya maana sana, lakini wameweka kwa lugha ya Kimombo na ile ya Kichina.
Kichina.
Kiswahili kiko wapi ambacho ndo lugha yetu ambayo inatukuza sisi kama Afrika, lugha ambayo inatukuza, inatuunganisha sisi kama Waafrika na Wakenya kwa jumla. Sasa hapo hivyo katika tuhamasishe tufurahie, tunakupa nafasi ya utupee methali moja, maana na matumizi.
Moja.
Alafu tukitoka hapo hivyo ndio tutakuwa tukiangalia Oasis of Hope tunaipata wapi na katika mitandao ya kijamii. Uko tayari?
Kabisa.
Kabisa. Methali hata ulikuwa umeshadondoa tatu, tumebakisha mbili.
Andasema mwenda pole hajikwai.
Atajikwayaje na anaenda tu pole pole. Methali kuntu tena zaidi.
Pole pole ndo mwendo. Unapokimbia, unapoharakisha, unapoenda spidi, basi kuna vitu mingi sana unaweza acha njiani.
Ukweli.
Na mimi kama Jacob na Oasis of Hope tumetoka mbali sana. Na kama ingekuwa ni mbio hivyo, hatungefika hapa.
Ukweli.
Pia ni himizo kwa wenzangu ambao labda wameanzisha shirika kama hizi ama ambao wako na passion, ni kwamba pole pole ndio mwendo.
Ukweli.
Tunapoenda mwendo kwa mwendo ama hatua kwa hatua, basi tutapata kuachieve yale ambayo tunatarajia.
Guu mosi guu pili.
Nini?
Ule mwendo guu mosi guu pili.
Ndio hiyo.
Jambo ambalo linanifurahisha sana ni kuwa methali yako umeieleza na methali ingine. Hilo ni jambo la busara sana. Methali ya mwenda pole hajikwai umeieleza na pole pole ndio mwendo.
Ndio hiyo.
Kuna wale volunteers ambao ulikuwa umesema mnafanya kazi na wao.
Yeah.
Singetaka utoke hapa hivi kama hujawasalimia ama hujawapa shout out. Kuna baadhi ya watoto ambao pale umekuwa ukisonga na wao guu mosi guu pili. Hii pole pole ambayo tunaongelea ndio mwendo umekuwa ukitembea na wao. Wasalimie wawili watatu.
Ndaanza na Sam Loko. Loko rafiki yangu kabisa, tumekuwa naye na kidogo kidogo nilipoanza kazi ya watoto nilikuwa kidogo mbele yake na nikawa mwalimu wake.
Kijana wa Mathare.
Ni miaka za kule nyuma kabisa.
Ni kweli, na vile anakaaga amezeeka.
Na awapi kijana wa jana amekuja juzi.
Kijana ni still children.
So namshukuru sana hata kwa kutembea nami, kwa kuwa nami kwa hiyo wakati wote, na bado tuko pamoja. Tuko na Gabi. Gabi pia ni mmoja wetu ambaye anafunza mambo ya film na pia ni kijana shupavu kabisa.
Ni kweli. Hata huyo Sam Loko anafaa saidia hawa watoto mambo ya filamu.
Pia yeye na hata mambo ya usanii, yani acting, pia kwa hapo kabisa.
Ndio kweli.
Tuko na Ann
Tumewahi cheza sinema naye za kipindi kilikuwa kinakwenda kwa jina Anti-Boss. Hapo ndo tulijuania na yeye.
Antiboss.
Tulikuwa wezi wajanja sana. Oasis of Hope inapatikana wapi hasa katika mitandao ya kijamii? Iwapo mtu anataka kuwafikia, pengine anataka kusaidia saidia, yeye pengine ni seremala anaweza saidia kuunda zile furniture, yeye ni mtu ambaye yako na vitabu ameweka mahali vinapata tu vumbi na anaweza taka kuzipeleka pale hivyo katika Oasis of Hope Mathare, anawafikia vipi?
Kabla ya hapo kidogo tu, kuna mmoja nisipomtaja na mwaga unga.
Ah, utatandikwa. Ukweli utatandikwa kama Brentford na Man U.
Na ningependa nizungumze kwa lugha ambayo labda angeelewa. I want to thank so much Brian Clark for standing with us through People Bridge. You've really supported us, and through you we've achieved what we've achieved so far. And we thank God for you. You've kept us going, and we are so much grateful for you. May God bless you.
Ukweli. Brian Clark anaenda ama bado ako hapa nchini?
Ameenda, hayuko hapa.
Hawezi rudi.
Atarudi.
Akirudi tena mwambie arudi kama anajua Kiswahili. Next time tukimpa shout out hapa tunampa ya Kiswahili. Tunampa shout out ya Kiswahili.
Yeah, Brian, you must learn Swahili next time.
Yes, yes. And it's a inaitwaje? Sio request sana, lakini sio must. Hiyo inaitwaje? Ni sawa. Wachana nayo. Bora tu ajue Kiswahili. Akisha kimanya kimanya itakuwa shari. Ulikuwa tunaambia sasa kuhusu mahali ambapo mnapatikana.
Oasis of Hope iko Mathare 4A T area. Kuja T area utatupata katika mitandao ya jamii. Tuko na Facebook page ambayo inaitwa Oasis of Hope Mathare, Instagram Oasis of Hope Mathare. Tuko na website Oasis of Hope Mathare. So kama kuna mtu ambaye angependa kutufikia, karibu sana Mathare.
Ukweli. Ukweli.
Tunapenda sana wageni wanapokuja, na sisi pia upata kufurahia kama wenyeji.
Wageni. Ukweli.
Yeah.
Kwa hivyo mtazamaji, ukiingia Facebook kama mimi kwa sasa hapo hivyo, alafu upate kutafuta Oasis of Hope Mathare, utawapata. Alafu pale hivyo watapata njia zaidi ya vile ambavyo wanaweza kupatana na Jacob Ogodo hapo hivyo, ili watu wasaidiane, tusaidie jamii, tukuze jamii, kwa sababu hasa hawa watoto ukiwasaidia leo, watoto wao wasahau, kesho watakuwa wanakumbuka.
Sure. Yeah. Na pia hao pia kesho watasaidia mtu, kwa sababu hata mimi nilisaidiwa na leo hii nimerudi kusaidia.
Watasaidia mwingine. Oh, nimesikia ukisema Sam Loko kuna mahali ulimshika mkono.
Nilimshika mkono, anashikana mikono pia yeye.
Kwa sasa anashika wengine mikono. Tusichoke mtazamaji, kwa sababu hatuchoki na sisi pia hapa hivi hatuchoki.
Yeah.
Nataka tutoke hapa hivi tuingie katika msasa wa siasa. Msasa wa siasa, nikuulize tu hili swali kabla uondoke.
Uliza.
Leo tunauliza kuhusu independent candidates, wamekuwa wengi sana. Je, unahisi ni jambo la busara ama unahisi hatufai kuwa na wao waingie tu katika vyama tofauti tofauti vilivyoko?
Maoni yangu inakuwa ni kazi ngumu sana wakati unapokuwa like, niliona tuko na 7,000 independent candidates na inakuwa ni kazi ngumu zaidi. Ingekuwa ni vyema labda angejiunga na vyama. Na pia unaposhindwa, kwa maana wengi wao ni wale walishindwa, kuna wengine wanaona ni kama walidhulumiwa, kuna next time.
Ukweli.
Yeah, so maoni yangu ni independent tupunguze, ndio kazi ikuwe rahisi pia.
Tupunguze independent. Ukweli kabisa. Hayo ni maoni yake Jacob Ogodo. Maoni yako wewe kuhusiana na hawa wagombea huru ama independent candidates ni yepi? Unasema nami 0739 110 544, lakini kama uko Facebook @KUTV Kenya.